Issue ya Lameck Lawi kwa sasa imetulia na ipo kimya kabisa, na mashabiki wengi wameshasahau kuhusiana na hili na wengi hawajui kipi kinaendelea. Mashabiki wa Coastal pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba hawajui kinachoendelea kutokana na jinsi ambavyo bado haijafafanuliwa rasmi vizuri kabisa kujua kinachoendelea. Labda tu nikujuze kwamba tukumbuka mgogoro huu wa klabu ya Simba ulikuwepo hapo mwanzoni baada ya kuweza kumtambulisha Lameck Lawi mapema kabisa. Sasa aliweza kutambulishwa picha yake ikiwepo Simba watatu pale, na msemaji wa klabu ya Coastal aliweza kuzungumza kwamba hatutambui hiyo issue. Kwa nini hawatambui? Kwa sababu tayari walikuwa wameshakwisha kumuuza Lameck Lawi, lakini waliweza kuficha kidogo, huku wakieleza mashabiki wa klabu ya Coastal kwamba Lameck Lawi atashiriki katika michuano ya klabu bingwa CAF, yani Confederation Cup mshirikisho. Waliweza kuwaambia kwamba atashiriki na ndio lengo la kumbakiza, lakini iliweza kuibuka bana, siri lazima ijulikane. Klabu ya Ubelgiji ilikuwa tayari imeshakwisha kumuomba aweze kufika huko kwa ajili ya kuweza kujiunga na klabu hiyo, lakini baadaye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji iliwataka klabu ya Simba kuweza kumaliza swala hilo la Lameck Lawi kimya kimya liweze kuisha na lisiweze kuleta dosari lolote la kuichafua ligi yetu. Waliweza kuangalia katika upande wa wachezaji wa ndani ambao wamekuwa wakienda nje ni wachache sana. Kwa hivyo walizihitaji klabu hizi ziweze kufikia suluhu kwamba waweze kuona namna gani. Kumbuka sisi wote ni Watanzania, klabu ya Simba ni ya Tanzania, kwenye klabu ya Coastal ni ya Tanzania. Wanahitaji wachezaji wa nje waweze kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hivyo waliambia klabu ya Simba iweze kukubaliana na hilo swala, waweze kuwaruhusu Lameck Lawi tu aende huko nchini akatafuta changamoto nyingine, kusudi iwe moja kati ya vitu vya faida sana akiwa huko nchini Ubelgiji. Kumbuka moja kati ya wachezaji kama Mbwana Samatta ni miongoni mwa wachezaji ambao tunajivunia kuwa naye. Kwa nini tusipate wengine kama kina Mbwana Samatta ambao wamecheza katika ligi kubwa ikiwepo katika ligi ya England huko Premier League akiwa katika klabu ya Aston Villa. Na kwa sasa kilichopo ni kwamba tayari baada ya swala hilo kuweza shirikisho la mpira la TFF kuweza kuambia klabu ya Coastal Union na Simba waweze kumalizana kimya kimya, hapo tayari walikuwa wameshakwisha kuambia yani hiyo issue waimalize, yani waruhusu Coastal wamuuze huko tu aweze kuelekea huko. Na sasa rasmi ni kwamba tayari mwamba Lameck Lawi yupo nchini Ubelgiji katika klabu ya KRC Genk. Aliweza kupiga simu kuzungumza na baadhi ya watu hapa Tanzania wakati alivyoripoti huko. Utakumbuka aliweza kusema kwamba tayari ameshakwisha kufika huko na kuweza kuanza mazoezi rasmi. Anamshukuru Mungu ameweza kufika salama, huku bado hajawekwa wazi. Ni kwamba mchezaji huyu pia ataendelea kushiriki katika michuano huyu huko klabu hiyo ya KRC Genk ikiwa ni miongoni mwa vilabu ambao vinamhitaji. Moja kati ya klabu ya KRC Genk ni miongoni mwa klabu ambayo pia imekuwa ikifanya vizuri katika kutafuta wachezaji nchini Tanzania. Sasa tunamuona Mbwana Samatta pia ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wamewahi kutumika katika klabu hiyo ya KRC Genk. Kwa hivyo kwa sasa tunamuona na huyu mwamba akiwa katika klabu hiyo huko nchini Ubelgiji. Basi hizi ndizo taarifa na ni njema kwa upande wa nchi yetu, kwa sababu tukiachana na ushabiki lazima wachezaji wetu waende nje wakatafuta changamoto.